Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu Jisikie Uko Nyumbani. Tumekusogezea taarifa ambayo imekuwa sio nzuri kiasi kikubwa kwa sababu ni taarifa ya kifo. Siku zote kifo huwa hakizoeleki. Huwezi ukaletewa taarifa ya kifo afu ukasema ah, ni kawaida. Ni jambo ambalo linashtusha, ingawa tunaambiwa kwamba katika imani zetu za dini tunaambiwa kifo tunatembea nacho, lakini kiukweli pale ambapo kinatokea huwa kinashtusha sana, kwa sababu tunaambiwa kifo kimeumbwa kama tulivyoumbwa sisi, ila mara nyingi sana tunaogopa kutangulia. Ni taarifa ambayo sio nzuri kwa wapenzi wa tasnia ya muziki wa taarabu kwamba mama mzazi wa msanii wa muziki wa taarabu Bibi Aisha Ramadhani wa Makongo almaarufu kama Isha Mashauzi, mama yake amefariki dunia, ambaye tunamfahamu kwamba alikuwa akiitwa Bi Rukia Jumaa, amefariki dunia. Ni taarifa za awali ambazo tumezipata, bado familia kama familia haijaweza kutoa labda utaratibu wa mazishi utakuwaje au kifo chake kimesababishwa na nini, lakini taarifa za mwanzo zinasema kwamba ni kifo cha ghafla ambacho kimetokea, yani ni kifo ambacho huwezi kusema labda alikuwa anaumwa au ilikuwaje. Na hata ukipita katika Instagram page ya mtoto wake Aisha Ramadhani Makongo au almaarufu kama Isha Mashauzi, posti yake ya mwisho ambayo alikuwa ameiposti haikuweza hata kumposti mama yake kusema kwamba labda alikuwa katika hali mbaya akimwombea, kama ambavyo tumezoea mastaa mbalimbali ambapo wanapokuwa na ndugu zao au wazazi wao wanaumwa, mara nyingi unakuta katika peji zao wanawaposti get well soon mami, sijui nini na nini. Kwa hiyo kwa Aisha Ramadhani imekuwa ni tofauti. Posti yake ya mwisho ambayo ameiposti aliiposti masaa 5 yaliyopita, ambayo aliposti video yake kama vile amevaa ushungi alafu anaimba kasuda fulani, alafu akasema kwamba ujumbe wa leo, wazazi tuwe makini na watoto wetu kwenye malezi ili wafuate misingi ya dini zetu inshallah. Ndio ujumbe ambao aliweza kupost katika Instagram page yake. Na hata ukienda katika page ya mdogo wake ambaye tunafahamu pia ni mwimbaji wa tasnia ya muziki wa taarabu ambaye anakwenda kwa jina la Saida Ramadhani wa Makongo, ukienda kule katika page yake pia posti yake ya mwisho inasoma ni Mei 20. Kwa hiyo tarehe 20 mwezi wa 5 huu ndio ilikuwa posti yake ya mwisho. Hatujaona kwamba walitoa taarifa za maradhi ya mama yao, hapana. Kwa hiyo ni kifo ambacho kimekuja ghafla na kimeshtusha baadhi ya watu, lakini bado taarifa za ndani hazijatoka. Endapo watatoa taarifa, hatutosita kukujuza, utaweza kuzipata hapa hapa kupitia YouTube channel yetu. Tutajua kwamba watamzika wapi, itakuwaje, itakuwaje. Lakini kwa haraka haraka tunajua kwamba mama yao walikuwa wakiishi naye Dar es Salaam, lakini asili ya mama yao ni Mwanza. Mama yao kwa anatoka Mwanza, ingawa ana asili kidogo amechanganyikana na utu wa pwani pwani hivi Tabora, lakini mama yao kabisa nyumbani kwao ni sehemu moja inaitwa Igogo, ipo jijini Mwanza, ndipo ambapo ilipokuwa asili ya mama yao. So hatujua kama wataweza kumsafirisha kumtoa Dar es Salaam kumpeleka huko ambapo ndipo mama yake alipotoka, kama ni kule Tabora au labda Mwanza au kule katika asili pia, kwa sababu mama yao amechanganyikana na pwani, labda wataenda kumzika kule, haijafahamika mpaka pale ambapo Isha au Saida atakuja kuposti tutaweza kufahamu, au atakapokuja kutoa taarifa. Lakini tunafahamu kwamba wao kama wao asili yao ni Wakuria, watu wa Musoma mkoani Mara, na hata tunakumbuka ni kama mwaka mmoja na nusu uliopita baba yao aliweza kufariki dunia, na baba yao alipofariki waliweza kwenda kumzika kule mkoani Mara, lakini hatujajua kama mama yao pia atapelekwa Mara, kwa sababu kuna ratibu, kuna zile kawaida zingine unakuta katika familia akishakuwa mke hata anapofariki huwa anaenda kuzikwa kule ambapo aliweza kuolewa kwa mume wake. Na kwa kawaida kwa watu wa Mara hiyo kitu ipo sana, kama umeolewa na watu wa kabila hilo kutoka mkoa huo, mara nyingi anapofariki hata mke huwa anaenda kuzikwa kwa na mume wake. So hatujajua kwa upande wa mama yake Aisha Ramadhani wa Makongo almarehem Bi Rukia Jumaa kama ataweza kwenda kuzikwa kule mkoani Mara au Tabora au atazikwa Mwanza. Chochote ambacho watakuwa wakitueleza, wakitu update, hatutosita kukwambia. Kaa na YouTube channel yetu ili kuweza kujua taarifa zaidi. Lakini siku zote tunaambiwa kwamba kifo ni fundisho kwa sisi ambao tumebaki, tuanze kujifunza, na kwa yule ambaye ametangulia tumuombe tu dua kwa Mwenyezi Mungu atangulie mbele za haki. Ni taarifa ambazo zimeshtusha watu wengi sana, kwa sababu pia mama pia alikuwa ni mwimbaji wa muziki wa taarabu. Amewahi kufanya wimbo na mtoto wake ambao alikuwa anakwenda kwa jina la Mama Nipe Radhi, na amewahi kuimba huko zamani katika bendi za zamani za taarabu. Amewahi kuimba nyimbo zile za Lele Mama kabla haijawa taarabu yenyewe, katika taarabu asilia pia huko ameimba. Kwa hiyo hata mpaka anafikwa na umauti huu alikuwa bado tunamtambua kama mwimbaji wa muziki wa taarabu, kwa sababu hakuwahi kusema amestaafu sehemu kama ambavyo kina Bi Sabaha Salum wa Mchacho amewahi kusema amestaafu, ingawa bado na wenyewe tunaona wanaendelea kuimba. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, mama yake na Aisha Ramadhani wa Kongo amefariki dunia. Kwa hiyo tumwombee tu kwa Mwenyezi Mungu apumzike mahali pema peponi, lakini tuwaombee ndugu zetu, Mwenyezi Mungu akawape nguvu katika kipindi hiki kigumu. Tunafahamu kwamba Aisha na mdogo wake wote ni waimbaji wa tasnia ya muziki wa taarabu. Wamekuwa na nyimbo tofauti tofauti, lakini wana wimbo ule wa pamoja ambao waliwahi kutoa ambao unakwenda kwa jina la Asiyekujua Hakuthamini. Kwa hiyo unaona kabisa namna gani ambavyo tasnia imepoteza mtu muhimu sana ambaye hata kama angekuwa ameacha kuimba ila angekaa na watoto wake Tasnia ya taarabu tungeweza kupata japo ule ushauri mawili matatu kutoka kwa mama. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zimetushtusha kiasi kikubwa, na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu. Tuko pamoja nao katika msiba. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Endelea kutufuatilia, tuendelea kukujuza kwa kile ambacho kinaendelea, na hata tu si msiba wa Isha Ramadhani peke yake, hata katika taarifa zingine ambazo zitaweza kutufikia. Karibu tena.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.